Bwana, huyo ni Ali Kamwe, afisa habari, meneja wa habari wa mawasiliano wa klabu ya Yanga baada ya ushindi. Ya Yanga wakiburudika kwa pamoja na meneja wa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Huyo ni Ali Kamwe, mashabiki wamemzongazonga ni wengi wengi kweli kweli. Huyo. Hiyo ni burudani iliyoje bwana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kumwe akiwa anabebwa juu juu na mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya timu hiyo kufanikiwa kushinda kwa jumla ya goli 3-0. Hivi ndivyo ambavyo burudani zinaendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kutoka kwenye pitch, na huyo ni Ali Shaban Kamwe akiwa anaburudika kwa pamoja, kufurahi kwa pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga wakiimba GSM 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 GSM. Bana, watu ni wengi sana, furaha inaendelea, nyimbo zimetawala na kutaradadi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Furaha iliyoje kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Eh bwana, endelea kufurahia GSM ikiimbwa hapo. Ali Kamwe yupo katikati ya mashabiki kibao. Eh bwana, tupo na mashabiki wa klabu ya Yanga hapa, tutaweza kujua namna ambavyo. Eh bwana, kwaje?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
GSM nyimbo
GSM ni mwanangu. GSM ana baya.
ana baya.
GSM ana baya.
Goli 3-1.
Oh, hey. GSM ana baya.
Eh bwana, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga.
Tuja kufanya vizuri tukasifiwa, sio ndani sio nje. Hapa ndani tukicheza tunaonga marefa, tunaonga timu nyingine. Leo pia najua wenyewe waandishi wa habari msiane kutusifia. Hii hatutaki sisi, tunataka ili sisi tunataka tufanye kazi yetu vizuri, tunataka tuiwakilishe nchi vizuri. Kwa kile kinachofanyika leo, sisi tunaenda kuendeleza huko nje. Tunatoka hapa tunamaliza mechi yetu ya KMC, tunaenda zetu kule Mali, tunaenda kuonyesha kule ugenini.
Na milioni 10 mkononi, na milioni 10, milioni 15.
Sisi milioni 15 tunazitaka zile, ila zile milioni 15 tunaenda kumpa mtu ambaye alofiwa. Zile ni mtu ambaye alofiwa, tunaenda kupeleka rambirambi zetu. Tutamtuma mtu atuchukue zile milioni 15 apeleke rambirambi pale Jangwani, pale Msimbazi, ili ziweze kuwasaidia kwenye msiba wao. Ila tunataka tuonyesha GSM, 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 GSM,
GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM, GSM.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nini? Nini? Nani huyo?
Asante sana, shukuru Mungu.
Naam, kwa namna unavyotazama kikosi cha Yanga leo goli 3-1 dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Mmejisikiaje mashabiki?
Tumejisikia raha sana. Kwanza nilipokuja uwanjani nilikuwa nakuja na matokeo mawili, kwa sababu najua hatuna historia ya kuifunga TP Mazembe, lakini nilipoona wenzetu jana wameanguka, nikasema Mungu isaidie Yanga kuiwakilisha, yani waijue Yanga ni wananchi. Namshukuru sana mama, ndio yani siwezi kuongea furaha niliokuwa nayo.
Bwana, mchezaji gani leo kakukosha kwenye kiwango chake leo?
Timu yote imecheza vizuri leo, timu yote imecheza vizuri, namba 6 katikati, namba 8 pa, yani kila mahali.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi hasa?
Kwa kipa wangu kuna mmoja alitoa Kuna mmoja alitoa, ilikuwa hatari.
Golikipa Diarra. Dakika mishale.
Ah, wewe usifanye
Bwana, uwanja leo umefurika kidogo.
Tumejaza uwanja. Mimi nilikuwa najua leo hatuwezi kujaza uwanja, lakini wananchi wameitikia na tutajaza tena mechi ijayo.
Pamoja. Naam. Bwana, mashabiki wa klabu ya Yanga watazama, waliovua mashati, walioshika vipensi, waliovua labda pengine vitu vyao, mabegi kichwani wameyabeba, wanaburudika na kufurahi kabisa kabisa. Bwana, tuseme hawa ni wawakilishi wa